Hello, habari ndugu mtazamaji, nipende kuchukua fursa hii kukaribisha katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Inspirational Park. Hapa ni mahali ambako tunajipatia maarifa mbalimbali yanayotusaidia kila siku katika maisha yetu na kuweza kufikia kwenye hatima. Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza juu ya jambo moja zuri ambalo litaamini kwa namna moja au nyingine litakusaidia sana katika safari ya maisha yako. Leo tutajifunza juu ya nguvu ya maamuzi katika kufanikiwa kwako au nguvu ya kufanya maamuzi katika kufanikiwa au kufika kwenye hatima yako. Matokeo ya kila kitu tunachokiona siku ya leo ni matokeo ya maamuzi ambayo tulifanya jana, tulifanya juzi, tulifanya wakati uliopita. Kuna nafasi kubwa sana unapofanya maamuzi ya kuamua namna gani maisha yako yawe leo. Jambo ambalo unalifanyia maamuzi kwa siku ya leo ndio jambo ambalo linaamua ni kwa namna gani kesho yako inaweza kuwa, ni kwa namna gani kesho uwe nani, ni kwa namna gani kesho utafika mahali fulani. Mjumuiko wa maamuzi ambayo watu wengi tumekuwa tukiyafanya kila siku ndio yamesababisha tuwepo hapa tulipo leo. Yaani kama unaona upo katika position fulani, kama unaona upo katika maeneo fulani ambayo pengine hauyafurahii, pengine haujaendelea sana, jua matokeo hayo ni matokeo na muunganiko wa maamuzi mengi ambayo uliyafanya kwa wakati uliopita. Sasa leo nataka tukazungumzie zaidi juu ya nguvu ya maamuzi katika maisha yako na kwa namna gani unaweza kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati gani pia unaweza kufanya maamuzi sahihi yatakayokusaidia wewe kufika kule kwenye hatima ambayo unafika. Changamoto tulionayo watu wengi sana, tunafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Jambo lolote unalolifanya katika maamuzi katika maisha yako ni muunganiko au ni swala zima linalohusisha maamuzi. Yaani leo ukiamka umevaa nguo ya rangi fulani, kama mimi nimeamka nimevaa nguo ya maloni. Kuvaa hii nguo ni maamuzi, niliamua kuvaa hii kwa sababu tulikuwa na alternative, tulikuwa na chaguzi, nilikuwa na vitu vingi sana vya kuchagua ambavyo ningeweza kuamua kuvifanya, lakini nikaona is best mimi nikavaa nguo ya aina hii. Kulikuwa na vyakula vingi sana ambavyo ningeweza kula, lakini kuna wakati ulifikia nikachagua kwamba mimi nitakula chakula hiki. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo naweza kuvifanya, lakini sijavifanya, lakini vilikuwa ndani ya uwezo wangu. Sasa leo nataka tukazungumzia juu ya nguvu ya maamuzi. Nguvu moja ya maamuzi ambayo Mungu alimpatia mwanadamu kwamba maamuzi ni jambo la mtu binafsi, wala ni jambo ambalo haliko mtu mwingine. Kama ulishawahi kusikia watu wanasema kwamba serikali ya mtu ni kichwa chake mwenyewe, walikuwa wanamaanisha hivi kwamba maamuzi yoyote yale au jambo lolote katika maisha, umiliki au utawala wa mtu binafsi upo kichwani kwake mwenyewe, kwa sababu huko ndiko maamuzi yanafanyika. Hayuko mtu mwingine anayeweza kuwajibika kukuchukulia maamuzi ya maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Mwanadamu peke yake au wewe peke yako ndio unao mamlaka, unayo nguvu ya kuamua kwamba maisha yako yawe na aina gani. Wewe unataka kuwa nani? Wewe unataka ufananaje? Na baada ya hapo ukijua hiyo nguvu, utaishi maisha yenye nguvu, utaishi maisha yenye nguvu, utaitumia nguvu hii ya uamuzi kubadilisha maisha yako. Watu wengi sana bado hawajagundua hichi kitu kwamba ni nguvu gani iliyopo katika swala zima la maamuzi. Nataka nikwambie kwamba maamuzi ni jambo huru ambao Mungu alimpatia kila mtu binafsi kwa nafasi yake. Na ndio maana ikafika hatua Mungu alikuwa na uwezo wa kumuondoa shetani, watu wakaishi duniani katika hali ya amani wakimtumaini Mungu peke yake. Lakini Mungu aliweka option na Mungu aliweka freedom of choice, ya Mungu aliweka uhuru wa kuamua, uhuru wa kuchagua, ufanye jambo hili, usifanye jambo hili. Na hicho ndo kitu au nguvu kubwa ambayo Mungu alimwekea mwanadamu ukilinganisha na nguvu nyingine yoyote. Yaani ukiliona leo wewe umeolewa na mtu fulani, ni nguvu ya maamuzi iliyochukua ndani yako. Ukiona wewe leo umekula chakula fulani, ni nguvu ya maamuzi. Kwa hiyo bado unayo nguvu ya kuamua kesho wewe uwe nani, wala haujachelewa. Leo tutaenda kuzungumza ni kwa namna gani unaweza kufanya maamuzi sahihi. Watu wengi sana tumekuwa tukifanya maamuzi, lakini maamuzi hayo yasiyokuwa sahihi. Tumekuwa tukifanya maamuzi, lakini kesho yake tunakuja kujuta. Watu wengi leo wameingia kwenye mahusiano, lakini bado wamejuta katika mahusiano waliopo, kwa sababu maamuzi walioyafanya jana hayakuwa maamuzi sahihi. Watu wengi sana leo wamelia katika biashara ambazo walikuwa wanazifanya, kwa sababu biashara zimekuja kuwaliza. Wamekuja kujua kwamba maamuzi walioyafanya jana sio sahihi. Wamelia sana, na wengine wanasema ni heri nisingelifanya, ni heri nisingemjua huyu mtu, ni heri nisingekufahamu. Wazazi wengi leo wanalia, ni heri nisingemzaa huyu mtoto. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi pengine yaliyofanyika jana hayakuwa bora, ndio maana yameleta matokeo ambayo sio bora sana kwa siku ya leo. Sasa nataka nikwambie vitu vya kuzingatia ili ufanye maamuzi sahihi katika maisha yako. Jambo la kwanza na lenye nguvu kabisa ambalo litakusaidia wewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi na maamuzi ambayo yatakupeleka kwenye kesho iliyo bora na wala sio kesho ya majuto, ni maamuzi, ni jambo la kwanza ni Kuzingatia taarifa. Naposema taarifa, hii ni maarifa. Taarifa ni ufahamu juu ya jambo ambalo unaenda kuliamua. Watu wengi leo tumeamua vitu ambavyo hatuna taarifa za kutosha. Ninasemaga kwamba kila kitu katika maisha ili ukifanye katika ubora unahitaji taarifa. Ili ule chakula kizuri, ukujua kwamba chakula kinaweza kunijenga kimwili au la, unahitaji taarifa za kutosha kuhusiana na kile chakula. Usipojua taarifa za kutosha kuhusiana na kile chakula, kila siku unaweza kuwa unakula chakula ambacho hakina matokeo ya kutosha katika afya yako. Usipomjua mtu fulani, ni rahisi sana akakuumiza kwa sababu hujamjua kiundani. Watu wengi leo tumekuja kuwakabidhi maisha watu ambao hatujawafahamu, na hii ndio matokeo ya machozi mengi, na hii ndio matokeo ya watu kulia kila siku kwenye ndoa, na ndio matokeo ya watu wengi wanalia katika uchumba, wanateseka. Watu wengi sana tumeingia katika biashara ambazo hatuna taarifa nazo za kutosha, na matokeo hadi leo watu wengi wanalia, biashara zinaanguka, biashara zinaporomoka kwa sababu hatukuzifahamu biashara, lakini tukaingia katika biashara. Hili ni tatizo ambalo hatupendi na wewe kwako lije lijirudia ulijitokee. Tafuta taarifa za kutosha kwanza, ikiwa ni hatua ya kwanza kabla hujafanya maamuzi yoyote. Tunajua uhuru wa kufanya maamuzi uko nao, lakini jambo la kuzingatia kabla ya kuamua jambo lolote, hakikisha unakuwa na taarifa za kutosha zinazohusu hilo jambo, kwani itakusaidia sana na itakupeleka kwenye kesho yako iliyo bora na nzuri kabisa, ili kurahisisha maisha yako. Jambo lingine la msingi ambalo natakiwa uzingatie ni wakati gani unaenda kufanya hayo maamuzi. Watu wengine wanakuwa na taarifa za kutosha, watu wengine wanakuwa na watu ambao tayari wamewafahamu, watu wengine wanakuwa wameifahamu biashara lakini wanafeli kwenye kuzingatia nyakati. Ni wakati gani unaenda kufanya hayo maamuzi? What the time you are going to decide when. Wengine kwa mfano, unaweza leo kuna mtu ameanza biashara, lakini katika biashara alionayo, biashara aliyoianza ni juzi tu, yani tukiangalia kwenye trend ya masoko, tukiangalia ukuaji wa biashara ile sio mzuri sana, bado haujifurahishi. Mazingira ile biashara yako kukua bado ni magumu, vyanzo vyake ni vigumu kukua. Hauwezi tu kutoka na wewe kesho ukaanza kuanza biashara ile ile. Ni kweli biashara ni nzuri, ni kweli biashara unaifahamu, unazo taarifa za kutosha, bado unaweza kuwa mbunifu, lakini wakati wa wewe kuanza hiyo biashara bado automatically ukianza kufanya hiyo biashara lazima tu itafika hatua itakuliza. Na jambo lingine pia hapa kwenye kuzingatia ni mtu kweli unaweza kuwa umemfahamu tayari, umemfahamu mtu, mimi nimekufahamu John kweli, nimefika hatua ambayo sasa nataka nifanye maisha yangu, nimefika hatua ambayo nataka nifanye connection na wewe, nataka niwe partner wako kwenye kitu fulani, nataka niwe labda tuingie kwenye mahusiano na wewe, lakini kama bado ni kweli taarifa ninazo za kutosha, lakini bado wakati sio sahihi, lazima tutafika hatua utajuta kimaamuzi, kwa sababu umefanya jambo sahihi lakini kwa wakati ambao sio sahihi. Lazima uzingatie wakati unapofanya maamuzi. Matokeo yamekuwa mabaya sana, vitu vingi vimeharibika, watu tumeishi katika maisha ya majuto kwa sababu tulifanya maamuzi sahihi lakini katika wakati ambao sio sahihi. Kila jambo lina wakati wake la kufanikiwa. Kuna wakati wako wa kupanda, kuna wakati wako wa kuvuna. Ikifika hatua wewe unaanza kuvuna wakati wa kupanda, lazima tutafika hatua utalia na utajutia maamuzi ambayo umeyafanya. Jambo lingine na la msingi ambalo natakiwa uzingatie katika swala zima la maamuzi ni jambo gani unaloenda kufanyia maamuzi. Lazima lizingatie hatima yako, your point of destination. Tunasemaga kila siku kwamba ndoto ndio msingi wa maisha ya mtu. Watu wengi tunafanya maamuzi lakini hatuzingatii, hatufanyi connection na hatima yako. Unataka kuwa nani baadaye? Wewe una malengo gani baadaye? Je, haya maamuzi ninayofanya leo yataniathiri au hayataniathiri? Unapofikia hatua ya kufanya maamuzi kama hayo, bila shaka yatakujenga na utafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Jambo lolote kabla hujaamua unahitaji kujua, je, hili jambo naloenda kulifanyia maamuzi lina connection na mimi nataka kuwa nani? Na niliwahi kuuliza mtu mmoja swali, nikasema light leo ungejua kwamba miaka 5 au miaka 10 ijayo ndio mimi nakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitakuja kuishi maisha ya aina gani? Mtu aliniambia kwamba nitaishi maisha ya kujitambua, nitaishi maisha mazuri ambayo yatanisababisha nije niwe rais bora. Watu wengi kumbe tunaishi pasipo kuangalia hatima. Kuna mambo mengi leo tunaamua pasipo kuangalia hatima. Kwa mfano, hauwezi leo kuwa mlevi chakali usiyejitambua kama unajua kesho mimi nitakuja niwe mchungaji. Lazima leo utaanza kujiandaa, lazima leo utaanza kujitengeneza. Kwa hatima ni jambo la kuzingatia kabla ya kwenda kuchukua maamuzi yoyote yale. Twende pia tukazungumzie ni mambo gani ambayo Au ni wakati gani ambao unakuwa ni sahihi wa wewe kufanya maamuzi? Ni wakati gani ambao unakuruhusu kufanya maamuzi yaliyo sahihi? Wakati mzuri ambao unamruhusu mwanadamu yoyote au mtu yoyote kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwanza ni wakati tulivu, ni wakati ambao mtu hana hisia, ni wakati ambao mtu apelekeshwi na hisia kufanya maamuzi. Watu wengi leo wamefanya maamuzi yasiyokuwa sahihi kwa sababu walipelekeshwa na hisia. Tafuta wakati tulivu, wakati uliotulia, ndio wakati ambao utakuruhusu wewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Je, uliingia kwenye mahusiano kwa sababu ya hisia na ndio maana imefika hatua yule mtu akupendi tena kwa sababu zile hisia zimeshatoweka na tayari umebaki wewe. Unapobaki wewe, ule ukweli unaanza kujirudia na ndio pale majuto yanaanza kuja, lakini hisia zinamsukuma. Watu wengi leo walifikia hatua wameua. Mtu ameua, ila ukimuuliza chanzo nini unakuta ni hasira au jambo fulani. Watu wengine tumeogopa kuchukua maamuzi kwa sababu zile hisia za uoga ziliinuka na maamuzi hayajachukuliwa kabisa. Kwa hatukushauri sana uweze kufanya maamuzi yako yoyote yale ya kujenga unapokuwa unapelekeshwa na hisia. Fanya maamuzi katika hali ya utulivu ambayo hisia zimetulia, ambao hauna furaha sana, hauna haraka, hauna nini. Fanya maamuzi kwa wakati wa kutulia. Pia sio dhambi. Unajua katika maamuzi kuna nyakati mbili za muhimu ambazo lazima uzingatie. Kuna wakati wa kuingia katika maamuzi na kuna wakati wa kujitoa katika maamuzi. Pengine kuna jambo ambalo tayari umeamua katika maisha yako, umelifanya na bado halijakufurahisha. Bado unao nafasi ya kubadilisha na kufanya maamuzi sahihi yatakayokupeleka kwenye ndoto yako. Kumbuka, maamuzi is the key point of your success. Bila maamuzi hauwezi kufanya kila kitu chochote katika maisha yako. Kila kitu unachokifanya kinategemea maamuzi. Kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako bado kinahitaji msingi mzuri kabisa wa maamuzi, kwa sababu maamuzi yote ndiyo kesho yako, na hii itakupeleka kwenye hatua nzuri kabisa ya kufanikiwa. Zingatia haya kwa sababu hiyo ndio kesho yako iliyo bora kabisa, na naamini ukizingatia somo hili, ukizingatia jambo hili, tafuta taarifa za kutosha, ukamfanya maamuzi kwa wakati sahihi, ukaangalia watu waliokuzunguka ni sahihi, utafanya maamuzi sahihi na ambayo yatakupeleka katika ndoto yako, na wewe utafika katika hatima yako iliyo bora zaidi. Asante, tukutane tena kwa wakati mwingine. Tumekuwa na somo letu zuri kabisa la maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi. Ni kwa namna gani unaweza kufanya maamuzi. Chukua somo hili ukalifanyie kazi. See you.